Milango sisi kwetu iko wazi, lakini utakapoingia kama alivyosema mwenyekiti, utaratibu ni ule ule. Utakuwa mwanachama, utapokelewa kwenye taratibu za kawaida, utakuwa kwenye uangalizi na mambo mengineyo. Sisi kama CHADEMA hakitokuwa chama cha kwanza kupokea wanachama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tarehe 10 hii Machi ndo kuna hukumu inatolewa kwa viongozi wa CHADEMA. Kwa muda mrefu tunaona kesi imekuwa tangu 2018 kama walivyosema, lakini tunaona pia Membe amefukuzwa CCM, na ukizingatia katika harakati hizi za kutafuta amani, akisema labda anataka aungane na wanachadema kuitafuta amani kwa pamoja ya mapambano yaongoze, wapo tayari kumpokea?
Kuhusiana na swala la Membe, mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Mbowe ameshalizungumza. Chama cha siasa hakiwezi kukataa mwanachama yeyote yule, hatuko tayari kukataa mwanachama yeyote. Kama ni wa CCM, ni wa ACT, ni wa CUF, ni wa NCCR Mageuzi, anataka kuingia kwetu, milango sisi kwetu iko wazi, lakini utakapoingia kama alivyosema mwenyekiti, utaratibu ni ule ule. Utakuwa mwanachama, utapokelewa kwenye taratibu za kawaida, utakuwa kwenye uangalizi na mambo mengineyo. Sisi kama CHADEMA hakitokuwa chama cha kwanza kupokea wanachama, na sio Membe tu, wanaweza wakaja wengine kama wengine wanavyotoka kwenda kwenye vyama vingine. Kwa hiyo sio jambo kubwa sana kwetu. Kikubwa Watanzania hata huko kwenye chama chochote kile, huko CCM, huko CHADEMA, huko NCCR Mageuzi, unaona jambo ambalo hili kwa namna yoyote linakandamiza taifa letu, unapaswa kupaza sauti huko huko ulipo, au kuungana na wengine ambao wanajipambanua moja kwa moja kwenda kuhakikisha unalitetea. Kwa hiyo aidha uko CHADEMA, uko CCM, unajisikia kutoka, unajisikia kwenda, sisi alitubugudhi kwa minajili hiyo. Sisi focus yetu ni haki, demokrasia na utawala wa sheria. Kwa siwezi kuwa na majibu mengine yoyote yale nje ya majibu aliyotoa mwenyekiti wetu wa chama taifa, kwa sababu yeye anatoa, akishazungumza yeye, sisi wengine hatuna la kuongezea katika hilo, kwa sababu yeye ndio kwa mujibu wa katiba yetu ya chama ndio msemaji mkuu wa chama chetu. Ameshalitolea ufafanuzi. Sisi kwetu tunachofocus kwa sasa hivi ni kuangalia mapambano yetu ya haki, demokrasia ndani ya taifa letu, kwa wengi zaidi kutuunga mkono, kwa wengi zaidi kusimama na sisi. Kwa hiyo iwe ni Membe, iwe ni Jakaya siku imemkuta, iwe na mtu mwingine yeyote imemkuta, kwa wote tuko tayari kupigania haki. Lakini sasa utakapokuja, kuna wengine tunajua wanasiasa wanakuja wanataka nafasi za vyeo na nini. Hiyo pia mwenyekiti ameshalitolea ufafanuzi kwamba vyombo vyetu vya kichama vitawaweka wanachama ambao wanahama kutoka kwenye vyama vinginevyo chini ya uangalizi kabla ya mambo mengine.
Usisahau kusubscribe, kulike na